Tarehe 12 ya mwezi wa 11 mwaka 2025, mtazamaji, Jumatano nyingine tulivu ya mwezi 21 Jumada al-Ula mwaka 1447 Hijria. Kama ilivyo ada, mtazamaji, kila inapowadia saa 2 kamili katika siku za Jumatano huwa tunakutana hapa ikiwa lengo kuu ni kwenda kuzungumzia afya ya mwanadamu. Jina langu naitwa Abdul Kaubinego, ndio nimepewa dhamana ya kuongoza kipindi hiki mwanzo hadi mwisho, lakini siko studio peke yangu. Kama unavyofahamu, vipindi hivi vya afya lazima patikane mtaalamu katika kada hiyo ili aweze kusaidia kufikisha elimu kwa jamii. Leo tena tunayo bahati ya kuungana na Dr. Subumwe Thabit Subumwe, mtaalamu huyu wa tiba asilia. Tunakwenda kuzungumzia kuhusiana magonjwa mbalimbali ambayo yanahusiana na afya ya mwanadamu. Nikusihi mtazamaji, kwa dakika hizi 60 usalie nami mwanzo hadi mwisho, lakini baadaye utapata fursa ya kuweza kuungana nami moja kwa moja. Kama una swali, unahitaji ushauri kutokana na kile ambacho tutakwenda kukizungumzia, basi tukusihi ufanye hivyo hapo baadaye. Kwa sasa ni kuombe tu, chukua peni na karatasi, alafu ukae pembeni kwa ajili ya kuweza kunakili yale yote ambayo anakwenda kuyazungumza Dr. Subumwe Thabit Subumwe. Daktari, nikukaribishe sana uweze kumsalimu mtazamaji wa Africa TV, lakini umwambie siku ya leo tunakwenda kuzungumzia jambo gani. Karibu sana Dr. Thabit.
Habari zenu na za kushinda. Kwa jina naitwa Subumwe Thabiti Subumwe, kwa jina maarufu wanaita Maulana, ndio jina maarufu zaidi, wanaita Maulana, lakini hasilia ni Subumwe Thabiti Subumwe. Kwa leo tunazungumzia tatizo ambalo linatuhusu binadamu wote, ambalo ni visunzua
Visunzua.
ama wanaita visunzu, aidha wengine wanaita misundosundo, masundosundo.
Masundosundo.
Ina lugha nyingi.
Na daktari inaonekana kidogo ni mtaalamu wa Kiswahili, maanake umenitolea majina matatu, ila masundosundo binafsi mimi ni mgeni, ndio kwanza nalisikia siku hii ya leo, lakini visunzua ni jina maarufu kwa jina la Kiswahili tunalifahamu visunzua, lakini kwa wale wataalamu wa lugha ya Kimombo wanaita skin tag.
Okay.
Naona wakilizungumza sana wale ndugu zetu ambao wanaishi maeneo ambayo wanazungumza lugha za Kiingereza, kama majirani zetu Kenya, wale majirani zetu wa Malawi na kwingineko. Jina la skin tag ni jina ambalo maarufu sana.
Ama what?
Wats, ya daktari umenikumbusha pia wats, hilo jina pia kimombo wanalizungumza pia. Sasa daktari, kuna mtu mwingine haya majina yote tuliyozungumza, visunzua, visunzu, skin tag ama wats, ndo kwanza mara ya kwanza yeye analisikia jina hili. Labda tumweke wazi, tunapozungumzia visunzua ni ugonjwa wa aina gani? Karibu sana Dr. Subumwe.
Shukrani sana, nashukuru kwenye hilo. Visunzua hivi ni aina, nikizungumza vijipo ama vipere ambavyo vinavyomtokea mwanadamu katika sehemu za aina mbalimbali za mwili.
Sawa sawa.
Inakuwa inamtokea mwanadamu katika sehemu za aina mbalimbali za mwili. Zinapomtokea hali ile ndio inaitwa visunzua. Kuna mtu anaweza kapata visunzua aidha ikiwa mikononi ama aidha ikiwa mguuni, tumboni, mgongoni, sehemu zote tu anaweza akapata. Lakini kwenye kupata magonjwa hayo yanakuwa tofauti kutokana na sehemu ulivyopata. Hata kwenye dawa kuna utofauti, kwa sababu kwenye dawa kuna dawa unaweza kumpa mtu ya visunzua sehemu fulani, lakini sehemu nyingine usiwezi kumpa.
Sawa sawa daktari, kabla ya kwenda kuhamia huko kwenye hayo matibabu, tufahamu hizi dawa na jinsi gani zinakwenda kutibiwa na ni mahala gani ambapo dawa hiyo inakwenda kufanya kazi. Tuangalie kwanza tatizo hili linasababishwa na nini? Maana tushafahamu ni vipele ama ni vijipu ambavyo vinaota sehemu mbalimbali ya mwili wa mwanadamu. Hivi vijipu, hivi vivimbe vinasababishwa na nini daktari?
Visunzua hivyo vina sababu, na miongoni mwa sababu, mfano kwa mwanamke, na nikizungumza kwa mwanamke, anaweza akapata mwanamke na akamwambukiza mwanaume, na ndiyo inatokea sana hiyo.
Ndio. Ndio.
Kwa mwanamama ambaye mazingira yake ya kukutana na watu, anakutana wanaume tofauti tofauti katika mida tofauti tofauti, kwa sababu zile ni virus, ni virusi vile.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa maana hiyo mtu ambaye ama mwanamama ambaye anakutana na wanaume tofauti tofauti, hiyo ni dalili inaweza akapata ugonjwa wa visunzua.
Sawa sawa.
Jambo lingine ambalo linaweza likampelekea katika kupata ugonjwa huo
Mm.
ni jambo la uzazi.
Sawa sawa.
Uzazi inawezekana ikampelekea mtu kupata visunzua.
Mm.
Lakini na jambo lingine ni mtu ambaye anayefanya mapenzi kinyume cha maumbile.
Mm. Sawa sawa.
Hilo jambo tena linaweza likamsababishia kupata visunzua.
Mm.
Na jambo lingine linaloweza likamsababishia kupata visunzua ni mtu ambaye anayefanya mapenzi kwa kutumia mdomo.
Mm. Oh.
Huyo naye yupo katika hatari ya kupata visunzua.
Mm.
Lakini yote haya, na mtu ambaye anaweza akaathirika kupata visunzua ni aidha mvutaji wa sigara,
Mm. Ndio.
aidha pombe, naye huyo anaweza akaathirika kupata visunzua.
Mm. Mm.
Lakini kuna uangalizi ambao kutokana na haya ambayo niliyaongea, mfano kwa mtu ambaye anayefanya mapenzi kwa kutumia mdomo.
Mm. Mm.
Kwa upande wa Waislamu wanaviona umetofautiana. Kuna kitu kinaitwa mulaaba.
Mulaaba ndio.
Ndio ile mulaaba kwa malengo ya Mtume ni kuandaliana kati ya mwanamke na mwanaume.
Na mwanamume.
Sasa kuna baadhi ya wanavyuoni wamezuzisha kwamba mulaaba hiyo inawezekana aidha mwanamke aka nani mwanaume, na aidha mwanaume aka nani mwanamke.
Ndio. Mm.
Sasa kwenye hali ya namna hiyo, kinachoangaliwa zaidi kutokana na hali halisi ilivyo ni usafi, aidha ikiwa ni mwanamke ama aidha ikiwa ni nini, ni mwanaume, kwa sababu kama inapokuwa usafi hauna, lazima utamwambukiza mwenzako, kwa sababu zile ni bakteria.
Mm. Mm.
Na kwa maana kama ni bakteria, na mfano mwanaume amekwenda, wanasema nini, kuzama chumvini, amemfuata mwanamke akazama chumvini, lakini kwenye kuzama kwenyewe mwanaume huyu si msafi kihivyo, aidha ni mwenye kuchanganya wanaume tofauti tofauti, hiyo inaweza ikawa ni hatari kwake.
Ah. Mm. Ndio, ndio.
Na vile vile mwanamke kuzama ndo kwa mwanaume nayo kidogo pana uafadhali, kwa sababu kati ya mwanamke na mwanaume sehemu hatarishi ni maumbile ya mwanamke kuliko ya mwanaume, ndio sehemu hatarishi.
Mm. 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 Hatarishi.
Na hata kitaalamu, kwa sababu hata kitaalamu nazungumza kwa upande wa mwanamke, kitaalamu kukaa siku nzima anatakiwa abadilishe nguo za ndani mara mbili mara tatu, lakini ni mara chache sana baadhi ya watu kufanya hivyo, kwa maana vitu vya namna hiyo vinaweza vikamsababishia mtu kupata visunzua.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Daktari, katika mambo hayo uliyoyataja, kwa mfano uzazi kwa wanawake, lakini pia kuchanganya wanaume kwa tatizo hilo kwa wanawake, lakini pia matumizi ya sigara au pombe kwa vile wanaume. Lakini kuna watu daktari, wa hizi hali za visunzua vimewapata wakiwa bado watoto, pengine wamezaliwa navyo au wengine vile vile katika hali yao ya utoto kabla ya miaka 5 tayari vile vidude vinakuwa vimeanza kuchomoza.
Ndio,
Katika kundi hili wao husababishwa na nini?
okay.
Mm.
Tunapozungumzia warts hizo kama tulivyozungumza, lakini tatizo linalokuja kwenye hili jambo, kwa sababu tuangalie kwanza, kuna HPV.
Ndio, what's Ndio.
Hizi HPV zimetofautiana kwa mwanadamu, Zipo aina 70
Tu.
HPV. HPV hizi ndizo zinaweza zikampelekea mtu kupata nini? Kansa. Kwa sababu kwenye hizi zilizozungumza kuna vitu ambavyo vinaweza kumpata mtu akapata nini? Kansa. Sasa hii aina ambayo tunaozungumzia sasa ya warts ambayo zina nani mwanadamu, ndio maana nimezungumza kwa mwanzo kwamba ugonjwa huu umetofautiana. Kuna mtu anaweza akapata ikiwa ni mikononi, mgongoni, miguuni, sehemu za aina yote, lakini zina utofauti. Hata kwenye dawa pana utofauti.
Ndio, ndio.
Na kutolea mfano
Ndio.
kwa mtu ambaye anaathirika, kwa sababu zaidi ambazo ni hatari zaidi mwanadamu kupata sehemu za siri,
Hivi visunzua.
visunzua,
Daktari, wataka kuniambia hivi visunzua vinakwenda kuchomoza mpaka katika sehemu za siri? Kwa sababu mimi katika mara nyingi na hata picha za mitandaoni ambazo tunajaribu kuziona, ambao hata producer wa kipindi hiki Idrisa Mwaita anakuwa akiwekea watazamaji kuona, tumeona watu wengi wameathirika sana mikononi na maeneo ya shingoni, mgongoni.
ndio
Lakini hili la sehemu za siri ni nadra sana mimi kusikia kama inatokea hii hali, lakini nyinyi wataalamu ndo mnakuwa mkutana na watu kama hawa. Hii hali ya hivi visunzua kuchomoza sehemu za siri inakuwa inasababishwa na nini?
ni bakteria ambazo ndio kwambia HPV hizo zimegawanyika 70.
Ni bakteria. Ndio.
Katika 70 moja wapo ndio hizo nakwambia zinapelekea mtu kupata nini?
Visunzua.
Visunzua. Na ndio nimekwambia dalili ambazo mtu anaweza akapata ndio hizo nimezizungumza, ikuwa ni rahisi kwa kupata.
Sawa sawa, mtazamaji wa Africa TV, hiyo picha ambayo unaiona hivi sasa ndio hii mada ambayo tunaizungumza kwa hivi sasa. Daktari anaposema visunzua ama warts, na walioenda mbali wengine wanaviita skin tag, ndo hivyo hapo ambao vinaonekana. Hayo nikiangalia vizuri kama maeneo ya shingoni daktari ndo yameweza kujitokeza, lakini imekuwa ikijitokeza sehemu mbalimbali za mwili, mikononi, miguuni.
Ndio.
Huyo unamuona hivi sasa maeneo yake ya shingo yameathirika, huyo pia mikono yake yameathirika na tatizo kama hili la visunzua, na maeneo mengine asili ambayo ni so vizuri kuoneshwa hewani kama hivi, lakini wapo ambao wanasumbuliwa na hizi skin tag ambazo ama visunzua vinapatikana.
Ndio.
Hii ndio mada ambayo tunaizungumzia hivi sasa, mtazamaji wa Africa TV, kama kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni daktari wako, nipo na Dr. Subumwe Thabit Subumwe, tukiwa tunazungumzia kuhusiana na visunzu ama visunzua. Wataalamu wanaita skin tag ama warts, ni magonjwa haya ambayo yanakuwa yakijichomoza katika maeneo mbalimbali ya mwili wa mwanadamu. Hapo baadaye, mtazamaji, utapata fursa ya kuweza kuungana nasi kama unahitaji kuuliza swali, unahitaji ushauri, basi Dr. Subumwe tupo naye hapa, unaweza kufanya hivyo hapo baadaye. Daktari, kuna watu ambao wanahusisha pia hizi visunzu ama visunzua na imani potofu ya kishirikina. Yaani kuna watu hivi sasa akionekana hivi vitu basi wengine wanamwazia vibaya, ama pengine anasema amerogwa na vitu kama hivyo. Katika hili wewe unalizungumziaje?
Hapana, hakuna jambo la namna hiyo. Mfano katika jambo, mfano ametuonesha hapa, unajua kwa upande wa mwanadamu ama virusi zimegawanyika sana,
Ndio. Gawanyika.
zimegawanyika sana, na hizi virusi ambazo zimegawanyika, ndio maana nimekwambia huyu ambaye tumemwona sasa hivi hapa, dawa ambazo zinazotumika chini hauwezi kumwekea kwa sehemu ya juu.
Sawa sawa.
Sijui umeelewa vizuri? Hauwezi kumwekea sehemu ya juu kwa sababu hizi ni bakteria.
Za juu.
Mfano kwenye maji hayo tunaokunywa, kuna maji mengine yameathirika, maji mengine yamefanya nini?
Yameathirika.
Yameathirika. Sasa kwenye kuathirika, na ndio maana kwa upande wa hospitali watu wengi wanafanya surgery kuvikata vile, aidha kuvikata ama kuviunguza, lakini mara nyingi vinakuwa vinarudi, na vile ambavyo unavyoviona hivyo kwa mwanadamu ambaye ni kwamba ni juu, havina athari. Athari inapatikana sehemu za siri,
Sawa sawa.
na ndio maana hata watu wanaofanya hivi wengi wao wanaofanya surgery, baada ya hapo vinarudi. Kwa nini vinarudi? Mtu huyu ameshapata ugonjwa huu, baada ya kupata huo ugonjwa kaupatia umeanzia ndani, sio kwenye ngozi. Sasa kama ilipokuwa ameanzia ndani, Akafanya surgery, asilimia ya wengi ule ugonjwa unarudi, kwa sababu anakuwa anatumia kwenye surgery ya nje tu, lakini ndani kauacha ule ugonjwa.
Ndio.
Na ndio maana kwa sababu kama kwa mnarudi kuleta visundusundu, nimeshaona kukutana na mtu ananiambia ameshakata vidude hivyo kwa wembe. Watu wa roho ngumu sana.
Do.
Wembe kwa sababu vinakuwa vinaning'inia, anavikata, lakini anapovikata anakaa muda kidogo vinarudi.
Vinarudi tena.
Kwa sababu gani? Kuna athari imo ndani, na ndio maana tatizo hilo linapotokea hilo linafaa linarudi.
Sawa sawa.
Kwa maana wax hizi zinakuwa za aina mbalimbali, lakini zenye madhara zaidi kwa magonjwa ni sehemu za siri.
Mtihani sana. Daktari, hii hali ya tatizo hili la visunzua linaweza likahamishika kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine? Yaani kwa lugha rahisi, visunzua vinaambukiza?
Kuna baadhi ya mtu ambaye kwa hivi vya juu sio vya chini, sijui umeelewa vizuri.
Ndio. Nimekupata daktari.
Kwa baadhi ya juu kuna watu wengine, mfano anakuwa na kidude fulani hapa, anaweza mwanamama ama mtoto akachukua ile tatizo. Kwa sababu maana yake ni kwa sababu ni tatizo lipo kwa ndani kwenye damu.
Sawa.
Na ndio maana kwa mtu ambaye anataka kutibia aanze kutibia ndani na huku anatibia nje, hapo atapona. Lakini kuna watu ambao wanavyo, ambayo anakuwa nacho kimoja tu hapa na anakwenda nacho hicho. Lakini nikikwambia kwa chini, kwa wagonjwa ambao tumeshapambana nao, unajua hiyo inatokea mpaka inafunga
Njia ya kizazi.
njia ya sehemu za siri, ikiwa ndani, ikiwa mbele ama nyuma. Tena inatokea sana sana sana, sema tu ni siri,
Kwa tunaweza tukafananisha mfano wa bawasiri.
bawasiri. Sasa kuna kama unazungumza bawasiri, kuna ambavyo vinakuja kwa mfano bawasiri, kwa sababu bawasiri imegawanyika aina tatu.
Ndio.
Kuna ambayo sasa ni mbili, ambayo inatoka na ambayo haitoki. Hii ambayo iko nje, kuna nyingine inakuwa kimening'inia tu kwa nje, hakitoki hicho mpaka pawe na dawa ama aende kakatwe. Sijui unaelewa vizuri. Sasa na hivi hivi kuna ambavyo anavyo mtu kama mfano bawasiri, lakini si bawasiri, ni wati.
Oh, daktari unaogopesha. Naam, mtazamaji wa Africa TV, ni Dr. Subumwe Thabit Subumwe, huyo mtaalamu wa tiba asilia, tukiwa tunazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa visunzu ama visunzua. Wataalamu kwa kimombo wanaita skin tag ama warts, ndio tatizo ambalo tumelikuwa tukilizungumzia kwa hii ingwe ya kwanza. Lakini kwa sasa hivi mtazamaji, tukapata mapumziko mafupi, alafu tukirejea utakuwa na nafasi ya kwa mtazamaji kwa kuweza kupiga simu kama una swali, unahitaji ushauri, basi wasani wako baada ya kupata hayo mapumziko mafupi. Jina langu ni Abdul Qawi Binego, nipo na Dr. Subumwe Thabit Subumwe, na hii ni Daktari Wako. Endelea kusalia nasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV.
Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Africa TV, tumerejea tena mara tu baada ya kupata mapumziko mafupi, mapumziko ambayo yamekupatia fursa wewe mtazamaji ulipokuwa umeketi walau kuinuka na kunyoosha mgongo, lakini kwa masio wale ambao wako maeneo ya baridi baridi na sio Dar es Salaam, leo tumeshindana kamvua mvua, kwa bila shaka chai ama kahawa imeweza kusindikiza kipindi chako hiki murua. Wale ambao kwa maeneo ya joto joto, bila shaka mmeweza kupata maziwa bora ya Asas mkiweza kufurahia kipindi hiki cha Daktari Wako. Kipindi ndo kama hicho, Daktari Wako. Jina langu ni Abdul Kabinego, nipo na Dr. Subumwe Thabit Zubumwe. Tunazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa visunzua ama visunzu, kwa kitaalamu wanaita skin tag ama warts. Daktari amezungumza mengi, wewe ambao umekosa nikwambie tu hujakosa sana, kwa maana bado tunaendelea na kipindi hiki. Lakini nilikuahidi mtazamaji, tukirejea utapata fursa ya kuweza kupiga simu kama una swali, unahitaji ushauri, basi wasaa ni wako kuanzia hivi sasa. Daktari, tumezungumza mengi katika ngwe ile ya kwanza iliyopita, lakini kwa sasa tukafahamu kuna uhusiano gani kati ya ugonjwa huu wa visunzua na magonjwa hatarishi kama vile kisukari na kupungua uzito. Maana tumeona watu wengi ambao wanakuwa na tatizo hili la skin tag ama visunzua wanakuwa pia na matatizo mengine kama haya ya kisukari, ama vile wanakuwa na uzito unakuwa unapungua. Uhusiano wa visunzu na magonjwa kama haya ni upi?
Kwenye uhusiano wa magonjwa, kikubwa zaidi kwanza tuelewe, sisi binadamu tumezungukwa na maradhi,
Sawa sawa.
na ubaya ama uzuri, niseme ni ubaya zaidi, hatuna tabia ya kucheki afya zetu.
Afya zetu.
Hatuna tabia ya kucheki ambazo inasababisha mtu unaweza ukawa na ugonjwa aina fulani, baada ya muda unapojitokeza yakajitokeza maradhi mengine ambayo ulikuwa hauyaelewi, lakini yakaja tu ghafla, lakini kumbe ulikuwa nayo muda mrefu, sijui umeelewa.
Afya zetu.
Lakini tunachoangalia mfano kama ulivyozungumza, kuna kitu inaitwa kinga.
Nakupata daktari.
Kinga kwa mwanadamu ndio kila kitu. Kinga inapopungua kwa mwanadamu, vitu vingi tu vitajitokeza kimoja baada kingine.
Ya kingine.
Sasa kwenye hilo jambo, magonjwa mengi sana makubwa ni kutokana na kinga kushuka hadi siku hadi siku.
Hadi siku.
Kwa maana tumekuwa hatujui tatizo hili limetoka vipi. Na kutolea mfano, watu wa HIV kuanza kutumia dawa zinazotumika ni pale kinga ya mwili imeshuka, imetoka kwenye 1000 mpaka 500, kuanzia kwenye 500 kushuka ndio wanatumia dawa. Lakini kumbe ulikuwa tatizo la muda mrefu. Na kumbuka kwamba unapokuwa kinga yako ya mwili imeshuka, fahamu kuna mambo mengi tu yatajitokeza. Kuna mambo mengi tokeza.
Yatajitokeza.
Sasa kuna mambo hayo, na kutoa mfano kwenye hii WhatsApp ambapo nimezungumza, kwa mtu ambaye alishakuwa na WhatsApp, kuna ile ambayo inafanana kwamba kuna mtu amepata WhatsApp nani visunzua sehemu za siri. Kwa mwanamama anakuwa anatoka uchafu, ule uchafu anakuwa panaita muwasho. Ule muwasho sasa ndio unaleta madhara zaidi kwa mtu mwingine anayekutana naye, sijui unaelewa vizuri?
Sawa sawa.
Kwa mtu mwingine anayekutana naye, kwa maana anapata ule muwasho akijikuna, lakini anapopambana, kwa sababu zile katika macho ya kawaida anajikuna, lakini anaona jambo la kawaida. Lakini anapokutana na mtu ambaye ni wa karibu yake yeye, akikutana naye tu tayari ameshampa maradhi, inakuwa ni tatizo. Na hilo naweza kusema ni mara nyingi sana kwa upande wa wanaume Kuwakimbia wakina mama. Hayo kwa sababu jambo hili kwa sehemu za siri zinakwendaga mpaka zinataka kufunga njia. Ama mwanaume anakuwa katika sehemu zake za siri panakuwa na viperepere ambayo vinamhofisha zaidi katika hilo jambo.
Ndio.
Sasa maradhi mengi ambayo yanatokea ni kutokana kuto kucheki afya zetu. Sasa kuna ndio vitu vingine vya fulani vinajitokeza.
Vinajitokeza. Sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV, nilikuahidi tukirejea utapata fursa kwa wewe kuweza kuungana nasi. Kama una swali, unahitaji ushauri, basi uweze kufanya hivyo, na fursa hiyo ni yako kuanzia hivi sasa. Kama una swali mtazamaji, nambari za simu zitaonekana chini ya runinga yako hapo. Unaweza ukafanya hivyo, ukapiga simu, anza moja kwa moja kujitambulisha majina yako na tokea wapi, alafu baada ya hapo basi uweze kuuliza swali moja kwa moja. Kumbukwe mada hewani ni visunzua ama skin warts, skin tag ama warts. Nambari za simu ndo hizo ambazo zinaonekana hivi sasa kwenye runinga yako. Daktari, tumekuwa tukishuhudia baadhi ya kundi la kina mama wajawazito wanapata hii hali ya visunzua vinakuwa vikijitokeza katika kipindi kile wakiwa na ujauzito. Nataka tufahamu hii hali ya visunzua kwa mama wajawazito inakuwa inasababishwa na nini, na je, kuna uwezekano wote ile hali ikapotea baada ya ujauzito ule kujifungua ama la?
Ni maumbile ya mwanamama, kwa sababu kwenye hili mfano kwenye visunzua hivi, kama kwamba visunzua hivi anaweza kapata katika dalili ambazo zimejieleza mtoto.
Ndio. Daktari, tutarejea, ni kuombe radhi tukaishia hapo. Tupokee simu ya mtazamaji kwenye laini ya simu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Africa TV, asalamu alaykum. Kwenye laini ya simu, hello. Naona. Asalamu alaykum.
Swali.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Fatma, napiga simu kutokea Pwani.
Control naomba mtuongezee sauti kidogo. Fatma kutoka Fuoni, bila shaka ni Zanzibar.
Ndio.
Sawa. Karibu sana Fatma.
Eh?
Karibu uweze kuuliza swali.
Yaani shida yangu mimi kwamba naelezea, nataka niulizie, natoka nje ya mada kidogo, niulizie kuhusu bawasiri.
Ndio.
Je, tumefahamiana?
Ya, nimekupata. Wataka kufahamu nini kuhusu bawasiri?
Ehe, nataka niulize kuhusu bawasiri. Je, nimemsikia daktari anasema kuhusu bawasiri kwamba iko njia tatu, lakini sasa katika hizo njia tatu mimi nilikuwa naomba nifafanulie zaidi.
Sikusikii vizuri.
Unafahamu?
Sikusikii vizuri unasema?
Yaani bawasiri inakuwa kuwaje? Kwa sababu unahisi maumivu sometimes una haja kubwa, ushafahamu. Sometimes nikitaka kukutana na mwenza wangu, yaani nakuwa nahisi maumivu makali sehemu za nyuma,
Yaani unajihisi maumivu makali hata kujisaidia haja kubwa.
ndio nakuwa nahisi maumivu makali. Sometimes nikitaka kukutana na mwenza wangu nakuwa naumia sehemu za siri za nyuma, nakuwa tumbo linauma sana.
Sawa sawa. Una swali lingine?
Yaani hilo tu nilikuwa nataka ufumbuzi nielewe.
Sawa sawa. Endelea kusalia nasi Fatma kutokea Fuoni, utaweza kusikia jibu la swali lako.
Asante sana.
Naam, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV. Kwenye line ya simu, hello. Mtazamaji, asalamu alaikum. Ongeza sauti yako tukusikie vizuri. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Halo.
Halo, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Hadija, niko Bukoba.
Khadija kutoka Bukoba. Karibu sana uweze kuuliza swali lako.
Mimi nina shida fulani
Ndio.
inatoka ni kuna kama vile sehemu za asili kunatoka linyama hivi. Halo?
Ya sehemu za siri za haja kubwa ama haja ndogo?
Haja ndogo. Yaani kuna muda ukiwa naenda haja naona kama kuna kitu fulani kinatoka kwa ndani sehemu za siri, kama linyama fulani linatokezea kwa ndani na linaziba kabisa mkojo, kama vile nani mkojo unatoka kidogo mpaka vile nilisukume.
Ndio.
Na sijajua hilo ni tatizo gani, ni hilo mnalolizungumzia au ni shida nyingine?
Sawa sawa. Una swali lingine?
Na swali lingine linalohusiana na huo ugonjwa, nina mwanangu naye ana shida hilo, anakaa anatokwa upele. Tukienda hospitalini anampa vidonge na meza vinaisha, alafu pili vinarudi tena, vinarudi kwa muda, vinarudi, inaweza vikatoka kwa ngozi, kwenye mguu, kwenye matumbo au mgongoni, ila akimeza dawa vinaenda, kienda vinarudi tena hivyo hivyo. Aisha meza dawa muda mrefu tu. Kwa hiyo sijui ni ugonjwa gani kama ni huo mnayozungumzia.
Sawa sawa. Basi nikuombe Khadija kutoka Bukoba.
Vinakaa vinamtoka mtoka sana.
Sawa sawa. Pole sana. Uzuri tunaye mtaalamu hapa Dr. Subumwe Thabit. Endelea kusalia nasi Africa TV, utaweza kusikia majibu yako. Bado tunaendelea kupokea simu zenu watazamaji, niwaombe kama unapiga simu jaribu kupunguza sauti ya runinga yako ili tuweze kusikizana kwa uzuri, lakini kama kuna watu wanafuatilia basi usiwakere kwa kupunguza sauti, jaribu keti nao kando, alafu uweze kupiga simu tukusikie kwa uzuri. Na kama utakuwa haupo tayari kupiga simu, basi tuachilie laini ili wenye uhitaji waweze kupiga simu.
Nana.
Asalamu alaikum. Laini, asalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Samuel kutoka Simiyu Bariadi.
Samuel kutoka Simiyu, karibu sana.
Salama kabisa.
Au kusalama, habari za Simiyu?
Ni njema kabisa tu za huko studio.
Hapa studio tunashukuru Mungu, ni vihali vya mvua kwa Dar es Salaam, lakini tunashukuru Mungu, sio vimvua vya kuumiza.
Sasa hapa napenda niulize hapa.
Sawa, karibu.
Sasa mbona hapo kwenye TV nazungumza na nilitaka nione kwamba nazungumza na wewe wakati na wakati kwenye skrini tofauti kabisa.
Punguza sauti ya TV yako alafu tukusikie kwa uzuri.
Nilikuwa niulizie kuhusiana na jambo moja,
Ndio.
labda inaweza kanisaidia.
Sawa, karibu ulize swali. Oh, ametoweka huyo Samuel. Ni kuombe kama utakuwa unahitaji baadaye kuongea na Dr. private, basi tutamuomba Dr. Subumwe atuachie namba yake, alafu utampigia hivyo baadaye. Kwa Samuel kutoka Simiyu, kama swali lako lilikuwa ni private sana, basi tutamuomba daktari mwishoni atuachie namba, na yeye kaa karibu na runinga yako ili atakapokuwa anataja namba uweze kuichukua, alafu baadaye kipindi kikimalizika uweze kumtafuta na kwenda kumuelezea shida yako kama unakuwa unahitaji watu wengine waweze kuisikia. Bado tunapokea simu kwa sasa, tupokee simu mbili za mwisho. Mtazamaji kwenye line ya simu, asalamu alaikum. Mtazamaji, asalamu alaikum. Ametoweka huyo daktari, tutapokea simu. Sawa sawa, na ashiriwa simu, zoezi la simu tulifunge. Kwa hiyo mtazamaji, ni kuombe radhi kwa uchache huu wa simu ambao tumeweza kuzipokea, lakini tutamwomba daktari atuachie namba yake, alafu tutaweza kumpigia hapo baadaye. Daktari, tukijibu swali la kwanza kwa dada yetu Fatma kutoka Fuoni Zanzibar, anasema anataka kusikia kutoka kwako ufahamu zaidi kuhusiana na ugonjwa huu wa bawasiri, maana yeye anahisi kama anao, kwa sababu kuna muda akienda kujisaidia Anapata maumivu makali sehemu ya haja kubwa, lakini amesema hata akiwa anakutana na mwenza wake kimwili, basi anakuwa anasikia maumivu makali sehemu ile ya haja kubwa. Nataka kufahamu, je, inaweza ikawa ndo hiyo bawasiri ambayo ulikuwa unaizungumzia wewe? Labda kwa uchache daktari, kwa dakika moja tuizungumzie bawasiri hii.
Kwanza kama nilivyomsikia Fatuma anasema ndio fuoni, sio fuoni.
Fuoni Zanzibar hiyo.
Bawasiri kwanza, la kwanza watu wengi hawajui maumivu anapoyapata ni kutokana na chakula anachokula,
Ndio. Sawa sawa.
na ndio maana kitaalamu hata ukienda hospitalini unashauriwa ule matunda kwa wingi na mboga za majani la bawasiri, kwa sababu bawasiri kama anavyozungumza, kuna watu yuko chooni lakini anapiga kelele, kwa sababu kuna watu ambao nishakutana nao, alikuwa na mwili, alikuwa na kilo 90 lakini ilikwenda mpaka kilo 53,
Kwa mtu mwenye tatizo la bawasiri. Oh.
akawa tena anaogopa kwenye kula, kwa sababu unapokuwa unakula maumivu yake ni makubwa sana kwenye kujisaidia. Ni kwa sababu gani? Chakula unachokula ni kigumu, na ndicho unashauriwa ule chakula laini ili kusaidia kwenye choo.
Sawa.
Na ukiona kwenye choo anapoendelea hivyo, kuna muda atakuja atakuwa anajisaidia damu sasa, kwa sababu kile choo kinakwenda, kuna mshipa unakwenda kutereka, ukienda kutereka damu inaanza kufanya nini? Kutoka.
Kutoka.
Na bawasiri hiyo anapozungumza imegawanyika, kama nilivyozungumza, kuna bawasiri ya ndani na ya nje.
Ndio.
Kuna ambayo inatoka, hiyo ya kutoka, kuna nyingine inatoka lakini hairudi, panakuwa na kidude tu fulani.
Kinaning'inia kwa nje.
Lakini kwenye ushauri kutokufanya operation, 80% ukifanya operation inarudi, na inaporudi tatizo linakuwa ni kubwa zaidi, tatizo linakuwa ni kubwa zaidi.
Ni kubwa zaidi.
Lakini kwenye ushauri ale matunda kuepukana na hayo maumivu, lakini pasina hivyo hawezi akaepukana tatizo hilo.
Sawa. Anasema pia ukiachilia mbali muda wa kujisaidia, lakini pia hata akikutana na mwenza wake pia maumivu anakuwa anapata ile sehemu ya haja kubwa.
Ya sio mwenza wake, hata kwenye kukaa anaweza kuwa anapata maumivu, kwa sababu hiyo, mfano kama nazungumza na kuna watu ambao wenye kansa ya shingo ya kizazi wanaathirika sana na bawasiri.
Pata maumivu. Daktari, inaonekana bawasiri ni uwanda mpana, tutaomba siku ukipata nafasi tuje kuizungumzia kwa undani zaidi.
Mungu aweke pesa
Amina, amina. Huyu Khadija kutoka Bukoba anasema yeye sehemu zake za siri, sehemu ya haja ndogo, kuna kama kinyama kinatoka. Yeye amesema ni nyama kama likubwa, anasema linaziba ile sehemu ya haja ndogo, muda mwingine pia hata haja ndogo inatoka kwa tabu, muda mwingine mpaka afanye kama kuisukuma ndio itoke. Anataka kufahamu hii shida ni nini, ama ndio hiyo visunzua ambayo tunaizungumzia hapa. Lakini anasema kuachia mbali na tatizo hilo, pia mtoto wake ana tatizo la kutoka na vipele katika mwili, akilitibia anapewa dawa hospitalini, pana nini hizo dawa za vidonge anavitumia vinapotea, lakini baadaye vinarudi tena, lakini vinahama tu maeneo. Kama alikuwa za mikononi, basi vinahamia miguuni ama mgongoni na sehemu zingine za mwili. Maswali yake alikuwa ni haya mawili. Tuanze na hili la kwanza la linyama ambalo linajitokeza.
kutoa kinyama ni sehemu za siri za haja ndogo, hiyo ni nani, sunzua, ambayo yeye kama nilivyozungumza, nadhani nilizungumza hiyo kwamba kuna kipindi inaweza kazuia hata sehemu yenyewe, kwa sababu zile visunzua watu ambao wanavyo wanajua kwa sehemu za siri vinakuwa ni vikubwa sana, na vile sasa vile vinawasha.
Ndio, za haja ndogo. Haja ndogo Ni visunzua. Kaziba kabisa.
Kuna mtu amgendo bahati mbaya na vinakuwa vinawasha, vinamletea madhara, anapata vipele vingine vidogo vidogo kwa sababu ya kuwasha vile.
Ndio.
Kwenye kuwasha ile ndio inamwathiri zaidi, lakini visunzua ambazo vya ndani, vya mbele ambavyo vinamsumbua, lakini ambavyo kuna watu, kwa sababu hata nazungumza wiki iliyopita, kuna mtu ambaye leo yuko Morogoro, yaani yeye hata na mume wake tena walitengana kwa sababu ya visunzua, kwa sababu ilifunga eneo na ameshangaika sana, kwa maana ile ikampelekea aliokoka alipelekea nini, mimi kwa sababu daktari, mimi nimeokoka kwa sababu nilishakata tamaa tena.
Ndio. Kwa sababu ya visunzua.
Sasa hivi kwa sababu kidogo, unajua magonjwa ukipata shock inakudhoofisha zaidi. Kwa maana akawa ameshadhoofika, atakuwa anashinda malala, mawazo yale. Lakini kwa Mungu amewekea pesa kwa sasa hivi hajapona, lakini inaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri.
Kwa maana hii ni visunzu.
Ni visunzu. Sawa sawa. Huyu mtoto wake ambaye anatoka na vipele ambao vinahama tu maeneo.
Na kwanza watu kwanza ni washauri ama kufahamu, na ndio maana nimezungumza kwa upande wa hospitalini, wengine wanafanya surgery kuvikatakata vile vinarudi.
Yeah.
Dawa za hospitali mara nyingi wanaotumia, atatumia zaidi ya mara 20, lakini atapata afadhali vinarudi. Kwa sababu gani? Anatakikana apambane na dawa ya ndani na ya nje, kwa sababu ndani anaua vile vimelea, nje anaua tatizo lililojitokeza. Sasa hiyo inakuwa katika njia namna gani? Huyo vitakuwa vinamuwasha. Sasa kuna umaji maji unaopatikana katika macho ya kawaida hawezi akayaona.
Sawa sawa. Daktari, muda pia sio rafiki. Kwa haraka haraka, hili tatizo la visunzua daktari linatibika? Maanake tumeona watu wengi sana wakipata tabu tatizo hili, na hata mimi binafsi nafahamu watu wawili ambao wana tatizo hili la visunzua. Kwa haraka haraka, hili tatizo linatibika? Kama ndio, linatibika vipi?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu natibika. Na tukizungumza kutibika, kwa sisi kwa upande wa Waislamu wanakuambia hakuna ugonjwa uliokosa dawa.
Sahihi, hata hadithi za Mtume zinasema hivyo, unakosa dawa.
Hakuna ugonjwa unaokosa dawa. Magonjwa yote yaliyoletwa na binadamu ama yaletwa na Mwenyezi Mungu yote yanatibika, isipokuwa yaletwa na mwanadamu sijajua, lakini yote yanatibika kwa sababu Mungu ametuletea miti, lakini ni katika njia gani ambayo unayopita kutibia hiyo tatizo.
Ndio.
Lakini nyingine kushauri kufanya kuvikatakata vile sio nzuri, vinarudi mara nyingi, kwa sababu unapokata aidha ukate, lakini una dawa ya kunywa, lakini kama unakuwa hutumii kwenye kukata ya kunywa, lazima virudi kwa uwezo ya.
Sawa sawa. Lazima virudi. Sawa sawa. Daktari, kuna huyu Samuel toka Simiyu alitaka kama kuuliza swali lakini aliomba private kidogo, maana alipiga simu akaona anazungumza na mimi, anataka kuzungumza naye daktari. Kwa hiyo tumsaidie huyu Samuel kutoka Simiyu, lakini na watazamaji wengine ambao wanafuatia kipindi cha Africa TV hivi sasa, daktari wako, namba zako za simu daktari, kama utatuia radhi basi uweze kututajia ili tuweze kuwafaidisha hawa watazamaji ambao wanahitaji ushauri. Mwingine anaona haya kupiga simu kusema matatizo yake kama hivi, anasumbuliwa na hizi visunzu sehemu za siri, anaona haya mwingine kufanya hivi, kia tamani aongee na wewe private. Daktari, tumsaidie huyu, namba zako za simu ili tuweze kumpata huyu mtazamaji.
Namba zangu za simu ni 0757
07 57 96 20 74.
96 20 74. Hiyo ni Voda na inapatikana hata kwenye WhatsApp popote inapatikana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na nyingine ni Tigo 07 18 31 14 20.
07 18 31 14 20.
Hiyo
Daktari, mnapatikana wapi daktari?
sisi tunapatikana, waliokuwa Dar es Salaam tunapatikana Posta
Oh, Posta. Kumbe hapa hapa mjini.
ya kwa Dar es Salaam. Kwa mikoani ndio hivyo, tuna kama inapotokea wenye matatizo zaidi
Wanakuwa hawawezi kufika huku,
hawafiki, wanatumiwa ya wanatumiwa.
mnawapelekea. Sawa sawa. Mtazamaji wa Africa TV, ni Dr. Subumwe huyo, Thabit Subumwe, mtaalamu wa tiba asilia, tukiwa tunazungumzia ugonjwa wa visunzu ama visunzua, wataalamu wanaita skin tag ama warts. Ni ugonjwa hatari zaidi. Umeweza kusikia hata ushuhuda kina mama wamepiga simu kwamba wengine vimewatokea sehemu zao za siri, vinyama vinatokeza. Kwa hiyo ni ushuhuda kwamba ugonjwa huu pia upo na ni ugonjwa hatari, na daktari ametoa ushuhuda, kuna mwanamama mmoja ndoa yake imevunjika kutokana na tatizo kama hili la visunzua. Wanapatikana Posta. Dr. Subumwe Thabit Subumwe maarufu Maulana. Namba zake za simu ni 0757 962074, yani 0757 96 20 74. Wewe ambao uko nje mpaka Tanzania, namba hiyo inapatikana pia upande wa WhatsApp, unaweza ukafanya hivyo. Lakini kupitia 0718 31 14 20 pia unaweza ukampigia ukaweza kumpata Dr. Sabumwe Thabit Subumwe, yani 0718 31 14 20. Mitandao ya kijamii daktari, inapatikana vipi?
Mitandao yote ukitumia Maulana Herbal Clinic unakuwa umetupata.
Mitandao ya kijamii Maulana Herbal Clinic wanapatikana hivyo. Unaweza ukaingia Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, andika Maulana Herbal Clinic ukapata madarasa mbalimbali kuhusiana na afya ya kijamii. Utajifunza mengi kule, magonjwa gani yanasababishwa na nini na yanatibika vipi. Basi elimu hiyo yote unaweza ukaipata kupitia mitandao hiyo ya kijamii ya Maulana Herbal Clinic. Daktari, kwa sekunde 30 una lipi la kuambia watazamaji wa Africa TV na Watanzania ambao watufuatilia hivi sasa kupitia kingamuzi pendwa cha Azam TV channel namba 457?
Cha kuhusia ni kwamba ikiwa ni mwanababa ama mwanamama, tatizo hili hasa sehemu za siri si nzuri sana, kwa sababu unapokawia unaingia kwenye kansa,
Ndio. Kwenye kansa.
na hasa hasa kwa hii inapelekea kwenye kansa ya uzazi, mtu anaweza kaathirika, lakini inapelekea kwenye kansa ya koo, kwa leta ambayo kwenda upande wa mapenzi kwa kutumia mdomo, inaweza ikamwathiri katika jambo la namna hiyo, lakini inaweza ikamwathiri katika kansa ya sehemu za siri hiyo hiyo, inaweza ikamwathiri kwenye kansa ya utumbo hiyo hiyo. Kwa maana ni jambo ambalo si nzuri sana, ni athari mbaya zaidi, lakini hilo hilo inaweza kusababishia mahusiano ya mtu na mtu akaharibika.
Yakaharibika. Daktari, mimi ni kushukuru sana kwa muda wako kwa kuweza kufika hapa katika studio zetu za Africa TV na kuweza kutoa elimu hii kwa jamii. Bila shaka wengi wamefaidika, kama mimi binafsi nimejifunza mengi. Hata ukiangalia kidayari changu hapa daktari, nimekuwa nikinukuu vitu vingi sana kutoka kwako. Nikushukuru sana daktari, Allah akujaze kila la kheri kwa elimu hii ulioweza kuitoa siku hii ya leo. Mtazamaji wa Africa TV, mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Nikukumbushe wewe ambaye uko Dar es Salaam hivi sasa, unaweza ukafika maeneo ya Posta kwa Dr. Maulana ukaweza kuchukua tiba hii ama ushauri kutoka kwake. Lakini kwa wewe ambao uko mikoani unaweza kumtafuta kupitia mitandao ya kijamii, ingia Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, andika Maulana Herbal Clinic, unaweza ukapata elimu hiyo pia moja kwa moja, ama kupitia simu namba 0757962074. Upande wa WhatsApp unapatikana hivyo 0757 96 20 74, ama kupitia nambari ya simu 0718 31 14 20, yani 0718 31 14 20. Mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Kwa niaba ya timu nzima iliyohusika kuandaa matangazo haya moja kwa moja, nyuma ya kamera alikuwepo Muhammad Hambali akifanya vyema katika upande wa upigaji picha. Hizo picha ambazo unaona zina shine hivyo ni kazi yake huyu Muhammad Hambali, bila kumsahau Shamsa Muhammad Nyamoga katika upande wa sauti na maelekezo, naye akifanya vyema sana. Producer kipindi hiki na mchanaji picha alikuwa ni Idrisa Mwaita, yeye ndo anahusika kuchanganya hizo picha ambazo umekuwa ukiziona kuanzia 2 kamili mpaka hivi tunakwenda kuhitimisha kipindi, bila kumsahau Saidi Azizi katika upande wa social media, Muhammad Ndose katika upande wa urushaji wa matangazo. Kwa niaba ya timu nzima hiyo, jina langu ni Abdul Kabine, sina la ziada, niwatakie tu usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Alamsik.